Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
this is a Wednesday, a day set for teachings.
Mungu ametayarisha hii siku
God has prepared this day
ndani ya mtumishi wake.
in his servant.
Mpe masikio yako mtumishi wa Mungu, mupe nia zako, mawazo yako, fikra zako, elekeza macho yako kwake, kwa kuwa yeye ndiye amepewa neno
Lend your ears to the servant of God. Lend him your mind, all your thoughts, all your imaginations. Direct your eyes unto him. For him is the one given the word
tunalolihitaji sisi sote.
that we need, all of us.
Kila mtu akitoka hapa achukue kilicho chake.
Everybody wants to live here to take what belongs to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale yanenwayo yale, kila mtu yanafunua yake,
What is spoken, everybody has his own revelation.
yanamwelekeza kwa yake.
It tells you what your affairs.
Chukua yaleo yako ya kufae, usichukue ya mtu mwingine.
Take what belongs to you to benefit you. Don't take what belongs to someone else.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile Mungu anaponena nawe,
The way God is speaking to you, take exactly that.
chukua kile kile ndicho kitakachokufaa.
That's what will benefit you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
So, without wasting the time of the servant of God, I ask you to bow down our heads that you give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana kwa ajili yetu. Baba, asante kwa ujumbe huo ambao Bwana umempa mtumishi wako kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, ninakushukuru. Tazama hata wale ambao bado wako barabarani, Mungu wa mwanzilishi, ondoa vizuizi Bwana, ondoa vizuizi vya kila aina, ili waje kusikia ujumbe huu ambao tayari umeutayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be settled wherever you are. The word is coming right there.
Kila mtu achukue la kumfaa, linalomfaa, lile lake.
Everybody to take what to benefit him, that benefits him, his own.
Karibu mtumishi wa Mungu, nene nasi, utuambie kila neno Mungu anataka tusikie.
Welcome the servant of God. You talk to us. You tell us every word God wants us to hear.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mna amani?
Do you have peace with you?
Shukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda
for securing us
mpaka ametupa tena jioni njema ya kukumbushana.
till again has given us an evening to remind ourselves.
Ametuokoa na kila vizuizi
He has saved us from all not worthy
ambavyo vingetuzuia tusije pamoja.
that would have hindered us not to come together.
Amekulinda, amenilinda.
He has secured you and secured I too.
Tumepewa kuiona jioni ya leo.
We've been given to say this evening,
Hakuna aliyedhani atakuwa hapa, lakini Mungu amepanga uwe hapa niwe hapa,
there's no one who thought he'll be here, but God has planned. You may be here and I may be here too, that we remind ourselves the word of God.
ili tukumbushane la Mungu. Tuko kujifunza kukanyaga nyayo
We are there to learn and stepping on the footprints
ya baba zetu waliopita.
of our fathers who passed on.
Wao hawakuchoka kwamba Jumatano hii tupumzike,
They never got weary that this Wednesday we rest.
kuwe na lipi, kuwe na lipi.
Whatever happened,
Tumeishi tukiwaona.
we've lived seeing them.
Jumatano wako hapa, Alhamisi wako hapa, Jumapili wako hapa.
On Wednesday they were here, Thursday they were here, and Sundays they were here.
Sisi nasi tunafuata nyayo hizo.
We are also following the same footprints.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja kukumbushana kwa Mungu wetu wa baba mwanzilishi, Mungu wetu asiye na upendeleo,
So we've come to remind ourselves in our God of the Founder Father, our God who is no respect of persons.
asiye na upendeleo.
Who is no respect of persons.
Usione hujafanikiwa mahali ukasikia kuumia uchungu, maana jirani yako anakufanikiwa.
Don't see yourself failing and feel bitter because your neighbor has succeeded.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Tafuta kujua sijafikia haya mema kwa nini?
Seek to know I've not attained these good things. Why?
Na utafute kujua huyu amefanikiwa anafanya nini.
And you seek to know how did he succeed.
Maana kinasema chuo, Mungu hana upendeleo, bali kila amchaye yeye anafanikiwa.
Because the Bible says, God is not respect of persons, but whosoever fears him prospers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinasema hivyo hiki chuo hiki katika Matendo 10:34.
That's how the Bible says. In the book of Acts 10:34.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not respect of persons.
Usiwe humu unaumia moyo, maana mwingine anakufanikiwa, mwingine ana maendeleo ambayo wewe hunayo.
Don't be here and suffering in your heart because one has succeeded, one have the developments that you don't have.
Mungu hana upendeleo.
God is not respect of persons.
Tafuta kujua huyo ameona kufanikiwa alifanya nini, aliaminije la Mungu.
Seek to know, how did he succeed? How did he believe in the word of God?
Maana Biblia inasema ishara zinafuatana na wale waaminio.
Because the Bible says the signs will follow those who do believe.
Tafuta kujua hilo.
Seek to know that.
Mungu hata wewe nawe yuko tayari kukufikisha kwa wema hayo.
You too, God is ready to move you to those good things.
Ndio maana alimtoa Yesu mwana wa pekee akaja chini ya jua ili kila amwaminie asipotee.
That's why he gave Jesus his only begotten Son. He came under the sun, that whosoever believes in him not to perish.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema hana upendeleo.
And he says there's no respect of persons.
Ndio mimi siachi kusoma hapo kila siku.
That's why I'll never forsake the scripture.
Ikiwa Mungu hana upendeleo, anasema kila amchaye.
If God is no respect of persons, he says whosoever fears him.
Sasa siri ni kumcha Mungu.
So the secret is fearing God.
Kornelio akawa taifa nyonge.
Cornelius was a very inferior nation.
Ukisoma historia yake, alikuwa ametoka taifa lisilotambulikana.
When you read his history, he came from a nation that was not recognized.
Hata wahubiri wanakataa kwenda kuhubiri huko.
Even the preachers could not access there to preach.
Hata Petro akasema mimi siwezi kwenda huko.
Peter also said, I can't go there.
Lakini Mungu akamwambia enda, maana huyo ni mteule wangu.
But God said, you go, because that person there is my elect.
Bwana ameonekana kwake
The Lord has been seen in him
saa za mchana.
at daytime.
Enda.
Go.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu hana upendeleo.
So, our God is no respect of persons.
Kupona ni kwako, baraka ni zako, lakini yategemea wafanikiwaje roho yako.
Healing belongs to you. Blessings belong to you. But it depends, how do you prosper in your soul?
Wafanikiwaje roho yako.
How do you prosper in your spirit?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Matendo hivyo hivyo.
Read for us Acts 10:34.
Ni mahali tunaposoma kila siku, lakini tusomee hivi.
We read every day, but let's repeat today.
10:34.
10:34.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Bali katika kila taifa,
But in every nation,
katika kila taifa, liwe la uwezo gani, kila taifa limchalo yeye linafanikiwa.
in every nation, be it any size, every nation will prosper.
Na ndio kazi iliyomleta hapa duniani.
And that is the work that brought him on earth here.
Petro akashangaa, hata Kornelio naye ameona Mungu, maana alijua haki za Mungu.
Peter was surprised. Cornelius too, he has seen God because he knew the rights of God.
Kornelio ijapo ni taifa nyonge, lakini alijua haki za Mungu, kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
Cornelius, though a weaker nation, but he knew the rights of God, giving people alms and praying to God.
Hayo hakuyafanya kwa ulegevu, hayo hakuyafanya kwa ulegevu, hayo hakuyafanya kwa ulegevu, mpaka yakawa ukumbusho kwa Mungu.
He never did reluctantly. He never did reluctantly. He never did reluctantly till they became a memory to God.
Sauti ikaja, malaika, Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamefika kwa Mungu.
A voice came from the Cornelius' sacrifices and your prayers have got to God.
Tuma watu, kuna mtu atakuja kuambia lingine la kufanya.
Send people. There's someone will come and tell you something else to do.
Maana ijapo kweli anafanya yote, lakini alikuwa na upungufu maishani, alikuwa na mahitaji maishani,
Because though truly, he is doing all, but he had some shortages in life. He had needs in life.
alikuwa na haja zake maishani.
He had his own desires in life.
Hakuna mwanadamu asemaye nina uzima umetosha.
There's no one who says it's enough for me.
Akaambiwa sasa tuma mtu Yafa, ai atakwambia la kufanya lingine, maana ameonekana pamoja na unyonge wake ametunza zile haki ambazo amezijua
He was told, send one to Joppa. He'll tell you something else to do. Because he has been seen together with his weakness. He's observing the rights he knows that can save one.
zinazoweza kuokoa mtu. Na sisi tumejua mangapi tangu tukae wokovuni hapa?
And how much have we known here? From the time we stand salvation here.
Kusikiza baba missionary, mjumbe, mchungaji Musaidi, baba Emmanuel Kea Mzungu, ni haki ngapi tumezisikiza?
Listening to the Father missionary, the messenger of the Lord, the shepherd of the Lord, Musaidi, our Father Emmanuel Mzungu. How many rights have we heard?
Amen.
Amen.
Sasa inategemea haya yote uyatiaje kwa matendo.
So it depends. All this, how do you put into action?
Tegemea unaaminije na watendaje hizi haki, unafuataje la Mungu.
It depends. How do you believe and how do you do the rights? How do you follow that of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaaminije kwa kina gani, alafu tena unalitendaje la Mungu?
How do you believe? In which depth? Then again, how do you execute that of God? That is it.
Basi Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Kufanikiwa ni kwako, kubarikiwa ni kwako, kama yule mwingine unayemuona yule.
Prosperity belongs to you. Blessings belong to you. Like someone else you see.
Sasa usiumie moyo, angalia yule anakufanikiwa.
So don't suffer in your heart. Look at that person there. He has prospered.
Sikiza ushuhuda wake, alifanya nini?
Listen to his testimony. What did he do?
Alifika mahali ana jambo gumu kabisa, au amelemewa na madeni, lakini tena akatii sauti ya Mungu inakuja.
He got to a point with a hardship, maybe burdened with debts, but again, he obeyed the voice of God all the same.
Oh, mbona sasa unajipima, alafu unajipima mwenyewe.
Okay? Now, you weigh yourself.
Je, mimi niko hivyo?
Am I that way?
Ninapofikia mizigo ndio huu na nimezongwa huku na huku na sauti ya Mungu ndio hii,
Whenever I get to shortages and distress, and the voice of God comes here,
mimi nafuata lipi? Nafuata la Mungu au natengeza yangu kwanza?
which one did I follow? Do I follow that of God, or I amend my own affairs first?
Sasa unakoka humo ndani.
So you are saved in there.
Ah, mimi huwa nafuata langu mimi.
Okay, so I normally follow my own wish.
Lakini yule ndugu anakufanikiwa, maana ushuhuda wake akishuhudia, hata aone baraka zile na njia zile kufanikiwa, alitimiza la Mungu.
Okay, but that brother there has prospered because he testified for him to see those blessings and prosper in those ways. He fulfilled that of God.
Si kwamba alikuwa hana upungufu, si kwamba alikuwa hana mahitaji.
Not that he never had the shortage, not that he never had any need, together with the needs, together with the shortages, but he obeyed that of God, okay?
Pamoja na mahitaji yako, pamoja na upungufu huko, lakini akatii la Mungu. Oh. Amen. Mimi natii la Mungu wakati yangu yote yako sawa, lakini kuwapo na upungufu sifanyi hivi.
Amen. I'm obeying that of God. At a time, I've amended all that belongs to me. But whenever there's a shortage, I don't do that way.
Sasa unajifunza sasa.
So you learn now.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Yule dada anasema alipata amani nyumbani mwake, ijapo nyumba ilikuwa na vita, lakini alifundishwaje?
That sister says she got peace in her home, though she had battles in the house. But how was she taught?
Akaacha kungoja ndugu ageuke, akafundishwa tii, usingoje amefanya mema tu.
She forsook waiting for the brother to change. She was taught, be submissive. Don't wait for him to do good only.
Hata amekwambia wewe mjinga, uache hasira zako na kisasi.
He has told you you are stupid. Forsake your anger and vengeance.
Maana mahali wakosea,
Because where you are wrong,
unapoambiwa mjinga au kutumiziwa yako, wewe nawe watafuta la kulipiza kisasi.
whenever you're told you are stupid, or you are not given your provisions, you also pay back vengeance. Okay.
Anashuhudia amani ilikuja alipoacha kulipiza kisasi.
She testified peace came when she forsook vengeance.
Hata amefanyiwa lisilo la kufaa la kuwa afunganye aende, lakini akajifunza kutii.
Ill was done unto her. She was to pack and leave, but she learned to be submissive, okay?
Oh. Na mimi je, furaha yangu nyumbani mwangu na amani yangu nyumbani mwangu, si ni wakati nimejengwa, nimwambia ndugu sina kiatu ndio ameleta,
And what about me? My joy at home and my peace at home. This is a time I'm provided for. I've asked for a shoe, he has brought for me.
lakini wakati amesema hapana, huwa anajisikia, hata mimi nasikia ni kama roho yangu imeenda nyuma.
But at a time, he has said no. I normally feel I've gone very far.
Nitamtumikia kweli, lakini shingo upande, na hapo hapo ndio machafuko yanatokezea.
I'll serve him truly, but in a crooked way. And that's where the defilement will come.
Lakini yule alipataje amani?
But how did she get peace?
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Amen.
Amen.
Kabisa hana upendeleo.
Truly, he is no respect of persons.
Anasema kila mcha yeye atafanikiwa.
He says, whosoever fears him will be accepted.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Okay.
Yule Rimba alisema yuko kwa makaratasi.
Rimba said he was in a house covered with polythene papers.
Hata nyumba imejaa mzizima.
The house was swampy inside.
Hata mwana amechukua mkopo kidogo, anasema dadie aanze kujenga.
The child borrowed some little loan for my dad.
Hata ameificha huko hazina hiyo kidogo.
He had hidden that treasure somewhere.
Lakini sauti ikaja,
But a voice came
atolee Mungu
to give unto God
kwanza.
first. Okay.
Na akamenyana na sauti ya shetani inamwambia mwana atarudi nyuma.
And he wrestled with the voice of the devil saying the child will backslide.
Lakini akawa tayari kama atarudi nyuma na arudi.
But he was ready. If he'll backslide, it's okay.
Akatii sauti ya Mungu na Mungu akafungua milango.
He obeyed the voice of God. And God opened the ways.
Oh.
Okay.
Na mimi je,
And what about me?
ninatii sauti ya Mungu wakati gani?
Which time do I obey the voice of God?
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana upendeleo.
He is not respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye anakubalika.
He says, whosoever fears him is accepted.
Kila amchaye yeye anakubalika.
Whosoever fears him is accepted.
Umasikini vipi, lakini uwe mnyofu.
However poor you are, but be upright.
Haijalishi utajiri vipi, lakini mpotovu wa njia,
It doesn't matter how rich you are, but you are crooked in your ways.
Mungu hataonekana kwako pamoja na mali yako.
God won't be seen in you, together with your wealth.
Umefanikiwa kweli huku na huku, lakini huku kufanikiwa ukitaka kujua kutakuacha kesho, utakuwa na njia potovu,
You've prospered around truly, but your prosperity, if you want to know, it will go away from you tomorrow. You'll have a very crooked way because you don't have the fear of God.
maana huna hofu ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitaka kujua Mungu kesho anakufanikiwa, hata kama ana unyonge, hata kama ana uchache, katika uchache wako utamwona ni mwelekevu, ni mnyofu wa moyo,
But if you want to know that you will prosper tomorrow, even if he's weak and has little, in his little, he'll be very upright in heart.
anakutii sauti ya Mungu, anakujali sauti ya Mungu,
He's obeying the voice of God and caring the voice of God,
anajifunza kusamehe, kuachilia ndugu dada ambaye amemkosea.
learning to forgive and pardoning a brother or sister who has trespassed against him.
Kesho huyu utaona ni dalili ya kuonyesha hapa kutakuwa na mema kesho.
These are signs tomorrow good things will be here.
Lakini mtu wa vita na uchungu, hata ajapokuwa na mema yote, ni ishara ya kuonyesha hii mema yatakuja muacha kesho.
But one of battles and bitterness, though he has all good things with him, the sign to show these things will go away from him tomorrow.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Tusomee Mithali 28 mstari wa 6.
Read for us Proverbs.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respecter of persons.
Usikate tamaa kwa sababu hujafikia mema.
Don't despair because you haven't attained good things.
Yeye hana upendeleo, alionekana kwa Kornelio,
He is no respecter of person. He was sent to Cornelius,
taifa nyonge, lakini Mungu akajidhihirisha kwake huu, akampa mema.
an inferior nation. But God was manifested unto him. He gave him good things.
Tusomee Mithali 28:6 tujaze.
Read for us Proverbs 28:6.
Afadhali maskini aendaye katika unyofu wake kuliko mpotofu wa njia angawa ni tajiri.
Better is the poor that walketh in his uprightness than he that is perverse in his ways, though he be rich.
Afadhali masikini lakini anaenda katika unyofu wake.
Better the poor, but walks in his uprightness.
Hata akatukanwa hatukani mtu, hata akasukumwa anasukumika.
Even if he's insulted, he doesn't insult back. Kicked away, he goes away.
Si kwamba hajui kupigana, si kwamba hajui kutukana.
It doesn't mean he can't fight. He doesn't mean that he can't insult.
Unyofu huu Mungu ataonekana hapa, maana anatimiza la Mungu, anatimiza la Bwana Yesu.
This uprightness, God will see in this area. Because it's fulfilling that of God. He's fulfilling of the Lord Jesus.
Yesu chuo kinasema alipotukanwa hakutukana, alimkabidhi yeye ahukumuye kwa haki.
The Bible says, when he was reviled, he never reviled back. He dedicated to the righteous judge.
Mnyofu huyu utamuona kesho ameinuka huyu.
The upright person will seem tomorrow established.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni masikini kweli, hana mbele wala nyuma kweli, lakini ana unyofu wa moyoni, ana unyofu moyoni.
A poor person truly, destitute in life, but upright in heart. He is upright in heart.
Kwa uchache wake, kwa mia yake moja, kwa mia zake mbili, anajua kuna zaka na kuna shukurani na kuna kulisha wahubiri na kuna kujenga makanisa, pamoja na uchache wake huu.
With a little heart, 100 shillings and 200 shillings, he knows there's tithe and thanksgiving and feeding preachers and constructing churches together with a little he had.
Ni masikini kweli, hana vingi, lakini unyofu wake huu na uelekevu wake huu, utaona hapa kesho kumezaliwa mema.
A poor person truly, not much with him, but his uprightness and his directiveness, you will see tomorrow good things being born.
Mungu atamtembelea huyu.
God will visit him.
Hata watu washangae, na huyu naye awe na kitu kama kile, na huyu naye awe na mema kama ile.
People to be surprised. This person to have these good things, because in his poverty, he was upright and directive to God.
Maana katika unyonge wake na masikini wake alikuwa mnyofu mwelekevu kwa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe wasema nitoe changu mimi mahali sijui kinatumikaje chaendaje, mwingine yeye hajui hilo.
At a time you say, I give my own, I don't know how they spend. One doesn't know that.
Anajua mimi najua leo Mungu alisema tutoe zaka na sadaka,
He knows God said to give tithe and alms.
natumikaje hilo si langu.
How it's spent is not my business.
Ni mnyofu yeye, hana mashindano.
This is an upright person. He doesn't argue.
Haleluya!
Hallelujah.
Utamuona kesho mtu huyu amebarikiwa kuliko wewe tajiri unatafuta
You will see this person tomorrow being blessed. More than the rich.
ujue zimeendaje.
More than the rich who is seeking and scrutinizing.
Lakini masikini yeye hana hilo yeye, lakini kutia Mungu.
But the poor, he doesn't have that issue. His is to obey that of God.
Kesho utamuona pale pa unyonge alipo napo.
Tomorrow you'll never see him in the weakness he is.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utamuona, hutamuona pale, maana Mungu atamtembelea kama alivyotembelea Kornelio huyu.
Tomorrow you'll not see him in the weakness, because God will visit him like Cornelius.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respecter of persons.
Amen.
Amen.
Lakini tajiri wewe ujuaye unayetafuta zinaenda wapi?
But you is rich, who knows and seeking around, how does it go?
Wewe ni tajiri wewe. Maana tajiri sumuni yake haianguki mpaka ajue imeanguka.
The rich can't drop down the 50 cents. This is a rich person.
Tajiri haachi shilingi imeanguka, maana anajua milioni haikamiliki mpaka shilingi.
A rich person can't leave a shilling drop.
Hata wewe masikini waweza kuiona usiokote, wajua hii hainunui kitu hii.
He knows a poor person can't pick a shilling. You know this? Can't buy anything here.
Lakini tajiri ianguka shilingi yake haiachi, anajua milioni bila shilingi si milioni, anaiokota.
But a rich person, 1 shilling to drop down, he can't leave it down. He knows without a shilling it's not a million. He'll pick it.
Wakati wewe utaipita shilingi hii.
At a time he'll pass by this shilling.
Ndio ukiona wewe una roho hiyo ya kuangalia chako mpaka ujue kimeenda wapi, wewe ni tajiri.
That's why when you have that spirit to seek around, it's until you know how you are rich in heart.
Afadhali masikini
Better the poor
aendaye katika unyofu wake kuliko tajiri lakini ni mpotovu wa njia, ni mudadisi na maswali mengi na mbona nyingi.
who walks in his uprightness than the rich but crooked in his way. This one scrutinizing and spying and so many questions.
Huyu hata kama ana mema na kufanikiwa, kesho kufanikiwa hutakuona pale.
This one here, though he has prospered, tomorrow this prosperity won't be there.
Utakuja sema hapa kulikuwa na ndugu, kulikuwa na dada, alikuwa amebarikiwa hivi, amebarikiwa hivi.
You'll come and say, a brother was here, there was a sister, she was blessed this way and blessed this way.
Maana alipoona amefanikiwa huku na huku,
Because once she prospered around,
ana maswali shilingi yake mpaka ajue imefaa wapi basi.
she was questioning to know where does her shilling work.
Kwani yule ni mwana wa mjomba?
Is this my uncle's child?
Oh, tajiri huyu.
This is a rich person here.
Amen.
Amen.
Lakini masikini, lakini kusikiza watu wanasemaje, Mungu anasemaje na watu wanasemaje.
But a poor person, his is to listen. What does God say? And what do people say?
Utaona kesho ana mema ambayo wewe hunayo,
You'll say tomorrow, he has good things that you don't have.
na kadri yeye anavyopanda kwa na mema wewe hunayo, utaona unaingia uchungu na yule amefanikiwaje yule?
And according to how he's established, you'll get to bitterness. And how did he prosper there?
Maana ni masikini yeye, hana mashindano, hajui kuchukia mtu, hajui kulaumu mtu.
Because he's poor, he doesn't argue. He doesn't know how to hate anyone. He doesn't know blaming anybody.
Maana atanilaumu ndio
Because for me to blame,
nitamuokoa na nini?
then how will I save him?
Hana nguvu yeye.
He doesn't have the strength in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana
Because
anasema sasa mimi nizuie mia yangu moja hii na watu wanatoa mamilioni.
he says, now I stop my 100 shillings here. And people are giving millions.
Anatoa ile yake moja, tena haioni kitu wala haihesabu kwamba amepoteza.
He'll give his own and not esteeming he has lost something.
Maana kwanza hata hajioni kwamba amefanya kitu,
In fact, he doesn't feel he has done something.
na kule kuwa hahesabu gharama,
And not counting the cost,
maana anatoa lakini hata amekidharau kila atoacho, ni kwamba sijafanya kitu,
giving but feeling I've not given anything, that way he's pleasing God.
hivyo anapendeza Mungu. Amen.
Amen.
Maana hata hajuti kwamba amepoteza,
Because he doesn't regret I've lost anything here.
hata anajuta kwamba hajafikia wengine wanaofanya vikubwa.
He's regretting I've not attained those who are giving much.
Kumbe hata umefanya vikubwa vile vinavyoonekana, lakini umpotovu wa njia hapa katikati hapa.
Yet you've done something good, but you are crooked somewhere in your way.
Una njia potovu hapo ndani na mipango ya kando hapo ndani, lakini watu wakiangalia umefanya makubwa,
You have a perverse way and extramarital affairs in you. But people see you doing great.
lakini kushangaa wataona kesho huna baraka zile ambazo unastahili kuwa nazo.
But surprisingly, they'll see you with no blessings tomorrow.
Maana pamoja na utajiri wako na makubwa yako, lakini una njia potovu.
Because together with the great things, but you have a perverse way.
Lakini masikini,
But the poor person,
amen, ambaye ametegemea Mungu, niende njia potovu ndio Mungu azidi kuniacha huko nyuma.
amen, that depends on God, the perverseness, then God to forsake me.
Ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana hofu ya Mungu, masikini ana hofu ya Mungu.
He has the fear of God, the poor person.
Na hofu ya Mungu.
He has the fear of God.
Nitukane watu alafu nitaokolewa na nani?
I insult people. Then who will save me?
Nichukie watu alafu nitaokolewa na nani?
I hate people. Then who will benefit me?
Niseme watu hawana akili alafu nitamwendea nani aniokoe?
I say people have no understanding. Then to whom will I go to save me?
Anapenda watu na kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu.
He loves people and seeking to have peace with all people.
Kesho utamuona ameinuka, amewekwa kiti ambacho ni cha madaraka kazini ambacho angekuwa nacho, maana ni mnyenyekevu na mnyofu wa moyo, hana mashindano.
Tomorrow he'll see him established. He has been set in a chair, the promotion he could not have at work. Because he's a humble person and upright in heart. He doesn't argue.
Moyoni mwake anafanikiwa kuenenda kwa la Mungu.
In his heart, he prospers to walk in that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe roho yako yafanikiwaje?
How does your soul prosper?
Anasema katika waraka wa Yohana wa 3, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
He says in the third of John, Beloved, I wish you prosper in all things and be well like your soul prospers.
Nami na furaha nyingi sana kusikia waenenda katika kweli.
And I'm so much happy to hear you're walking in the truth.
Nasikia furaha sana.
I feel so happy.
Ni Yohana aliandika hii.
That is John who wrote that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Furaha yangu mpenzi Gayo ni kusikia waenda katika kweli, maana afanikiwaye ni yule aendaye katika kweli kama vile roho yake inavyofanikiwa.
My John is to see you walking in the truth. Because one prospering is the one walking in the truth, like his soul prospers.
Inafanikiwa kuenenda katika kweli.
It prospers to walk in the truth.
Lisilo kweli analiacha nyuma.
What is not right, he leave behind.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Ambalo si kweli Anajitenga nalo.
Which is not right, He'll separate himself.
Penye mashindano anajitenga.
Where there's arguments, he'll separate himself.
Penye matukano inafanana kama hana mdomo wa kutukana.
Where there's insult, it sounds he doesn't have the mouth to insult.
Mnyofu
This upright person here, this upright person,
huyu, kwa sababu moyoni mwake anafanikiwa kuenenda katika kweli,
because in his heart he prospers to walk in the truth and having peace with people.
kuwa na amani na watu. Kesho utamwona.
Tomorrow he'll see him.
Tunasema tu anafanikiwa katika mambo yote, tena kuwa na afya yake, maana anaenda katika kweli.
The Bible says he'll prosper in all things. Again be well. Because you are moving in the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sio humu kavunjika moyo, hujafikia mema, tafuta kujua wale waliofikia mema walifanikiwaje rohoni mwao, walitenda nini kwa Mungu wetu huyu?
That's why don't be here and discouraged. You've not attained good things, sick. Those who attain good things, how do they prosper in their heart? What did they do in our God here? Okay.
Katika ushuhuda wako angalia walifanyaje, hata wafikie kupona walifanyaje, hata walifikia amani walitiije, waliishije kwa pendo kwa wake zao.
In their testimony, look at them. What did they do? For them to be healed, what did they do? They attained peace. How did they submit? How did they have love to their wives?
Ndio ushuhuda una maana sana.
That's why a testimony is very important indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ushuhuda una maana sana.
A testimony is very important indeed.
Mtu mnyofu
One who is upright,
katika umasikini wake ni mnyofu, hajui mashindano,
in his poverty is upright. He doesn't know how to argue.
hajui majadiliano.
He doesn't know any dialogue.
Lake yeye ni kutafuta haki iko wapi.
His is to seek for the right to do.
Kwa uchache wake, kwa unyonge wake, anajifunza haki iko wapi.
With the little he has and the weakness, he learns the righteousness.
Na kwa sababu moyoni mwake anafanikiwa kutenda haki, kinasema chuo katika waraka wa Yohana wa 3, utafanikiwa katika mambo yote kama roho yako inavyofanikiwa.
And because he succeeded in his heart, the Bible says, in the third of epistle of John, you will prosper in all things, like your soul prospers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli dhiki iko, mashaka yako, lakini ufanikiwe kuungama dhambi bila kuona aibu.
Truly tribulation is there, afflictions are there, but prosper to confess sin without feeling ashamed of how God says.
Mungu anavyosema, anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini na kuombeana mpone.
He says, confess your faults to one another, pray for another.
Hufanikiwi neno haya au aibu, unafanikiwa kusema kweli.
You don't prosper to shame or shy. You prosper to say the truth.
Mahali umekosa wasema, wandugu, hapa nimekosa.
Where you are wrong, you say, brethren, I'm wrong here.
Maana unajua Yesu alikuja kwa wakosaji.
Because you know Jesus came for the transgressors.
Haleluya.
Hallelujah.
Ufanikiwe hivyo kutubu dhambi na kuacha.
You prosper that way. Repenting and forsaking sin.
Mungu anasema utakuwa na kufanikiwa katika mambo yote.
God says, you will prosper in all things.
Ni uzima utakuja mahali pale.
Life will come in your area.
Unafanikiwa kumtolea Mungu anavyokuagiza
You prosper to give unto God as He commands you,
bila kuangalia ugumu wa maisha.
without looking at the difficulties in life.
Uko tayari hata ufungiwe nyumba na sauti ya Mungu iko hapa,
You are ready, a house to be locked, and the voice of God is here.
furaha yako ni kuitimiza.
Your joy is to fulfill this voice.
Utafanikiwa kesho kuondokewa na madeni hayo.
You will prosper. Tomorrow, the debts will go away from you.
Hata uone huna nyumba, umefikia nyumba huu.
When you don't have a house, you have a house for yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu wetu hana upendeleo.
Because our God is no respect of persons.
Hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Ndio baba alikuwa akasema missionary, kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
That's why our father missionary used to say, lateness to good things doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You are late, but you've not missed.
Lakini angalia wale waliopata walifanyaje?
But look at those who received. What did they do?
Walifanyaje?
What did they do?
Wanashuhudia walifanyaje?
They testify their works.
Hata wafikie kubarikiwa walifanyaje?
For them to be blessed, what did they do?
Walitolea Mungu hata japokuwa wana mizigo ya madeni, lakini walijaliwa kutii sauti ya Mungu.
They gave unto God, though they had debts, but they were unable to obey the voice of God.
Ndio Mungu akafanya milango wa haja za mioyo yao.
That's why God made the ways for them.
Sasa na wewe iga basi, ufanikiwe kuiga.
So copy the same. You prosper to emulate.
Hawa waliofikia mema walifanyaje?
Those who attend good things, how do they do?
Akina Dorcas hata wafikie kufufuliwa, hata watu wawe na deni, huyu tusimuzike, tuite kwanza mwalimu wetu Petro.
Dorcas to be raised. People to be indebted. We should not marry her. We call our master Peter first.
Hata watu waingie deni kuona hastahili kuzikwa, alikuwa amefanya nini?
People to feel indebted, feeling she doesn't deserve to be married. What had she done?
Usitake tu yale mema.
Don't seek for good things only.
Mtu huyu hata watu wameingia deni la kuwa asizikwe mpaka kwanza mwamuzi aje.
People to be indebted for this person. She should not be buried first.
Mtu wa Mungu Petro akisema tuzike ndio tutazika.
Should the man of God Peter say we bury, we'll bury.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa na matendo yake, matendo mema.
She had the works, the good works.
Pamoja na ujane wake alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa kwa watu.
Together with the widows, she was full of good works and the offering she gave to the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe iga hilo hilo, usiingie uchungu, maana ndugu yule anafanikiwa, utasema ana upendeleo.
So copy the same. Don't get to bitterness because our brother prospers. You will say he's full of favoritism.
Kumbe Mungu amefanya njia kwa sababu ya uelekevu wake.
Yet, God has made a way because of his uprightness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Anasema kila amchaye yeye hufanikiwa kufikia mema ya Mungu.
He says, whosoever fears him will prosper, attaining the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba mchungaji alikuwa akaniita pale,
Our father Mchungaji used to call me here.
anaambia Rimba, tufanye kazi ya Mungu,
He says, Rimba, let's do the work of God.
kutwa ni imani.
At the end of the day, it's all about faith.
Amen.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu, lakini ikifika jioni Bwana atanibariki.
We do the work of God, but at the end of the day, the Lord will bless me.
Ndio maana kutwa ni imani.
That is one of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wewe waona ni kupoteza wakati, na kwa kufanya hivyo na kwa kufanya hivyo kwa kufanya hivyo, kutwa ni imani, hiyo imani ikatimia, nikatolewa kwa makaratasi,
At the time you feel you're wasting time. And through repeating that, that faith came. I was taken out of the muddy house.
hiyo kutwa ikatimia imani.
The evening came, faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikatimia kutwa.
It came to pass.
Katika kazi ya Mungu unafanikiwaje?
In the work of God, how do you prosper?
Unahubiri huko na huko, au una udada, unaenda huko na huko, unafanikiwa vipi?
You are preaching around. You are going round. How do you prosper?
Undugu udada, unafanikiwaje rohoni mwako?
A brother or sister, how do you prosper?
Je, unafanikiwa kutenda la Mungu?
Do you prosper to do that of God?
Mwingine anafanikiwa kuteta.
One prospers to argue.
Kuna roho ya uasi iko humu humu inatembea humu.
There's a spirit of rebellion right here.
Nilisimama hapa mimi mwezi ile iliyopita ile ingine.
I stood here the other month.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yeye hafanikiwi
One doesn't prosper
kupenda la Mungu.
to love that of God.
Moyoni mwake anapenda dunia.
In his heart, he loves the world.
Hata mjapoonya vipi,
Though you warn,
yeye moyoni mwake anafanikiwa kwenda kwa ya duniani.
in his heart, he'll prosper to go to the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
And the Bible says, don't love the world and the affairs of the world.
Mtu ukiipenda dunia, kupenda Mungu hakumo.
Once you love the world, the love of God is not in you.
Na muasi
And a rebel,
ni mtu anayechukia kweli.
this is one who hates the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni kwa sababu ni Mkristo ambaye hafanikiwi kutii la Mungu.
And this, because this is a Christian who doesn't prosper, what he prospers in his heart is of the world.
Moyoni mwake anayofanikiwa nayo ni ya duniani. Nilisimama hapa miezi iliyopita
I stood here past month
nikawaambia hapa mimi, tumetoka enzi za maneno mengi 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 mengi.
and told you here, we've come from the era of so many issues.
Hata kuna wakati ulifika kukawa na manunguniko.
There's a time that came, we had murmuring, okay.
Harusi zingine zinaonekana zinafungwa hapa, zingine zinafungwa nje huko.
Some weddings are solemnized here, some are solemnized outside there.
Jambo hili lilikuwa halieleweki.
This matter was not understood well, okay.
Likaleta manunguniko, wengine hata walirudi nyuma.
It brought murmuring, some backslided.
Tumekuwa na kazungumzo na mzee hapa kuleta watu karibu.
We've had a lot with the elders here, bringing people close.
Wengine waliacha kanisa kabisa.
Some forsook the church totally.
Mimi harusi ya mwanangu na mjini hapa headquarter ile ikafungwe mtu hapa, ikafungwe wapi, mazimbani wapi.
My child, the wedding to be taken away from here.
Jambo hili mama mwanzilishi hakujua latoka wapi.
The founder mother never knew this matter, where it came from.
Hata yeye alikuwa akashangaa, wameamua ikafungwe huko.
She used to be surprised. They've decided to solemnize there.
Wala hata mtumishi wa Mungu anaweza alikuwa hajui.
The servant of God, the late, never knew that.
Ni maneno yalikuwa humu humu humu.
These are issues that were cooked right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sami Gharama yeye ndiye hata anasoma hizo harusi.
Sami Garama was reading the weddings.
Tena yake ikafungwa mtu hapa na mji huko hapa Mariakani.
And again, he was solemnized in Mtwapa, yet he's residing in Mariakani here.
Ifungwe huko tena gharama tena ya usafiri arudi huko.
To be solemnized in Mtwapa, then travel back home here. What?
Hayakupangwa na mwanzilishi wala na mtumishi wa Mungu mwenda zake.
It wasn't planned by the founder or the servant of God, the late.
Lakini sasa ikaonekana labda wenyewe wamechagua hivi.
But now, it sounded like they've chosen that way.
Ndio nikawaambia sasa, hayo yameisha.
That's why I've told you now. No, that is gone.
Ni ya kale hayo yameisha.
That is the old, already gone.
Watoka Mazimbani, watoka Kinango, ukasema mimi nataka nifungue harusi yangu Mariakani headquarters, njoo utafungwa.
Whether you come from Mazimbani or Kinango, should you say you want to solemnize in Mariakani here? Come, you'll be solemnized.
Amen.
Amen.
Hatuna hati ya huyu ifungwe hapa na kuna ya wengine hawafanani kufungwa hapa.
We don't choose this one to be solemnized and others away from it.
Nikasema hayo ni ya kale, yamepita.
I said, that is the old, it's gone.
Haya, mtu muasi kwa vile haipendi kweli, hafanikiwi kupenda kweli.
Now a rebel, because he doesn't love the truth, he doesn't prosper to love the truth.
Yana tafasiri ya kwamba tumepewa uhuru wa kuvaa tutakavyo, kule kufungwa fungwa, kupaka midomo rangi.
He's in translating we've given to dress as we wish, being limited, and with lipstick.
Sasa tumepewa uhuru. Maana hiyo
Now, we've been given the freedom.
ni nani aliyesema hivi?
Now, who said that?
Mzee ndivyo nilivyosema mimi.
Did I say that way?
Amen.
Amen.
Kuonyesha kuna watu humu hii kweli hawaipendi.
Showing there are people who don't love the truth here.
Huyo mama mwanzilishi
The founder mother,
aliruhusu mambo hayo. Leo tuyaruhusu maana hayuko.
did she allow those things? Today we allow them because she's not there.
Kule kusema hayo yamepita,
Saying that is God,
manunguniko hayo yasiweko tena.
that murmuring should no longer be there.
Una harusi yako, hata uko Nairobi wataka ifungwe Mariakani, itafungwa, haijalishi wa daraja gani wa daraja gani.
You have your wedding. In Nairobi, you want to celebrate in Mariakani. It doesn't matter the rank you are.
Sikutaja.
I didn't mention.
Sasa mko huru kuvaa mangelepa
Now you are free to dress as you wish,
na kupaka midomo rangi na vipuli na misongo ya nywele.
with the lipsticks and earrings and all the salooning stuff.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikumbuki nilitaja hayo.
I don't remember if I mentioned that.
Lakini muasi yeye anatafasiri tumewekwa huru.
But our rebel is translating that way.
Haya, wahubiri na waamuru muwe macho huko.
Now, preachers, I command you,
Ukiwa uko kanisani na kutafungwa harusi hapo, au kuna harusi msichana yuko hapo kanisani kwako na ataenda funga harusi, simama kidete.
in church where there's a wedding, or maybe a girl is in your church, and be very strong.
Kama msimamizi anatoka hapo, hakikishe, je, nguo yao walioshona vazi la muharusi, je ni la heshima?
If the best maid to check on that,
Uite huyo msimamizi.
you call the best maid.
Hata harusi haifungwi hapo kanisani, lakini kuna msichana anatoka hapo au kuna mvulana anatoka hapo na anaenda kufunga harusi.
It's not solemnized here, but there's a girl coming from there. Or maybe there's a boy coming from there. He'll be solemnized soon.
Wasimamizi wake yeye mvulana wasivae nguo, hata kutoa ni shida, hizi zimebana humu.
The best man should not dress slim clothes.
Utakuja waambia tokeni nje.
Tell them to go out.
Haleluya.
Hallelujah.
Mulisimamia hilo neno huko makanisani sana tena.
You keep that word in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Pastor Isimili simamia hapa headquarter na akina Pastor Hana hapa hapa.
And Pastor Smiley, Pastor Anna, right in headquarters.
Msichana akisuka pale mumuangalie.
A girl coming down there, you look at her.
Na hata kuwe na chemba kwanza, wamevaa huko kwanza, muwachunguze kwanza huko.
And a chamber to be here, you check where they come in.
Muwe na chemba kwanza, waingie huko ndani.
You have a chamber, you get them inside the chamber and look at them.
Hata kama ni mwanzishi house kwanza.
Even if it means Mwanjilishi house.
Sio wameshona vazi huko.
Not having, nowadays we have a design, it's off shoulder.
Siku hizi kuna mavazi mabega yamefika hapa. Hapa hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Kifua chote kiko nje na matiti yako nje.
All the chest is out, the breasts are outside.
Ndivyo wanavyotaka hawa leo.
That's how they want.
Sehemu ambazo ni mume akasione, wanataka watuonyeshe sisi hapa hapa hapa.
The areas for the husband to see, they want to show us in churches here.
Wanasema ndio digital.
They say this is a trending world.
Sisi ni watu wa analog.
We are the analog.
Mungu wetu ni Mungu wa thamani.
Our God is of old.
Na msimamie hilo makanisani.
And you monitor that in churches.
Na ninyi tunaowatuma kufunga harusi, ukiona hawakusimamia na wanaingia wale, na mharusi amevaa visivyo na wasimamizi wamevaa visivyo, harusi yao waambie tokeni kwanza mkavae vizuri ndio mrudi.
And for you, solemnness, when you see them coming in, and the bride is, the best man is, tell them to go dress well and come back.
Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
Our God is of old.
Missionary wa kanisa,
Missionary was given the church.
tuenende kwa utakatifu.
We walk in our holy way.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana, kama mwataka nguo za kubana, shona ya heshima, harusi iondoke.
The youth, if you want the fitting clothes, have an honorable clothes after the wedding.
Haya, huko nje huko,
Now, outside there, go and do your stuff.
si hapa.
Not here in church.
Na wasimamizi wako msichana ambao ni ndugu zako mataifa huko, wasije jukwaa hapa la misongo na midomo rangi, wakungoje huko kwenu huko kwanza.
And maid of honor, maybe you have a Gentile, they should not come to the pulpit with a lipstick. Let them wait for you outside there.
Ni heri hata uwe na wawili hapa, hao wakungoje huko huko.
It's better you have two here. Let them wait for you outside there.
Haleluya. Na hilo mulisimamie wahubiri.
Hallelujah. And you monitor that, preachers.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna roho za uasi ziko huko.
Because there are spirits of rebellion right here.
Ni watu hawaipendi kweli.
These are people who don't love the truth.
Mtu mwenye roho ya uasi, hata ukamwagiza naomba ufanye kazi hii na hii na hii, lakini humo ndani ana lake, anaweza kuitika haya, nimesikia dadi.
What is a rebellious heart? However you command him, do this work and do this work. But he has his own inside. He can respond, yes, I've heard, Dad.
Ukija amefanya vingine, mbona umefanya hivi?
When you come, he has done contrary.
Ah, si ndivyo ulivyosema.
Why have you done this way? That's how you say it.
Na si kwamba hakuelewa, ameelewa kwa hali kabisa hiyo kweli, lakini aliipinga hapa moyoni, akafanya yake.
And it doesn't mean he never understood. He understood the truth, but he opposed in the heart and did his own.
Lakini anajipendekeza.
But he's pretending.
Tusomee Zaburi 36.
Read for us Psalm 36.
Mtu muasi ni mtu mbaya sana.
A rebellious person, a very bad person.
Haleluya.
Hallelujah.
Wahubiri simameni, ukiwa uko mahali kuna mvulana anatoka hapo, patilizia wameshonaje nguo zao.
Preachers, monitor that. If there's a boy coming from your church, check on their dressing.
Kuna msichana anatoka hapo, iwe harusi na kujafungwa hapo au yaenda kubwa kwingine, lakini msichana anatoka pale.
You have a girl coming from, maybe the wedding will be solemn there, but the girl is coming from an area.
Muite wewe msimamizi, uhakikishe hilo vazi je liko la heshima.
Call them the maid of honor and talk about the gown.
Wasimamizi wengine ndio wanakosesha wasichana.
Some maid of honors are misguiding the girls.
Msichana atakalo yeye ni kuolewa, lakini anataka waonekane wanajua kusimamia mavazi.
The girl wants to be married. They want to pretend to be knowing so much about the design.
Wanamwambia shona hivi, hii ndio nzuri.
They tell her, go and make a dress like this.
Nondo ziwe nje na ni siri ya mumeo.
Now the breast to be out there. And this is your husband's secret.
Watuonyesha sisi nondo hapa ndio tukupende sisi.
You are showing us the breast for us to love you.
Na huyo alikupenda, ulikuwa umevaa vizuri na umefunika kifua, tena akasema ni vizuri huyu.
And this one loved you, you are dressed well, and you had covered your chest. Again he said, you are beautiful.
Leo wataka uje hapa na vifua nje ndio sisi nasi tukupende.
Today you want to come here with the chest out. So we love you too.
Huyo alikupenda tayari huyu.
He already loved you.
Mna nywele zako zile zile za kuzaliwa, amekupenda tayari.
You have your natural hair, he loved you.
Na midomo yako ile isiyo na rangi akakupenda.
And your clean mouth, he loved you.
Leo wampakia ndio akuone ni waajabu hapa jukwani.
Today you are beautifying yourself to do what?
Ni yupi tena wataka kupenda tena zaidi ya huyo alivyokupenda?
Who else to love you more than the one who has loved you?
Alipokuandika barua huko ana midomo rangi wala huko ana kalikiti.
When he wrote the prayer, the engagement letter, you never had the calcit or the lipstick.
Sasa wamfungia hapa ndio.
So in the wedding here,
Haleluya.
hallelujah.
Inaitwa roho ya uasi.
This is the spirit of rebellion.
Tusomee hiyo Zaburi ndio tuende kwa malize na hiyo haraka hiyo.
Read for us Psalms. Then we finish up with the epistle of Job.
Watu wasiopenda, Zaburi 36.
Psalm 36,
Soma mstari wa kwanza uendelee hapo.
verse 1.
Kuasi kwake yule mwovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu mbele ya macho yake. Kwa maana hujipendekeza machoni pake kuwa upotofu wake hautaonekana na kuchukiwa.
The transgression of the wicked saith within my heart that there is no fear of God before his eyes. For he flattereth himself in his own eyes until his iniquity be found to be hateful.
Ukiona mtu kama huyo ni mtu muovu moyoni.
When you see such a person, he's very wicked in heart.
Afanyayo ni kinyume na yale afundishwayo.
What he does is contrary to what is taught.
Kesho utaona mabaya yametokezea.
Tomorrow you see evil coming to him.
Na ni mtu wa hila mtu kama huyo.
And this is a guile person.
Hudhani upotovu wake hautaonekana.
Don't think that your crookedness won't be seen.
Maana roho yake haifanikiwi kutenda haki.
Because his soul doesn't prosper to do good.
Roho yake haifanikiwi kupenda haki.
His soul doesn't prosper to love the truth.
Anasema kuasi kwa mtu muovu hunena moyoni mwake, hakuna hofu ya Mungu.
He said, the rebellion of the wicked speaketh in his heart. There's no fear of God.
Utamkuta amefanya vingine vyenyewe.
You will find him doing totally, is that how we command you?
Ndivyo tulivyokuagiza hivi. Kwani ni vipi?
How is it?
Na anaongea ila anajua kabisa amefanya hivi, akijua wacha nifanye hivi.
And he's speaking guilely. He knows he has done that intentionally.
Amesema ati tufanye hivi twende huku.
He has said, we go this side.
Kwani ukienda huku kunakosekana nini?
When we go this side, what's wrong with this?
Lakini pale unamwambia hakusema hapana, ameitikia ndio.
But why you tell him? He never said no. He responded yes.
Lakini hapa moyoni na yake utakuta amefanya hayo.
But in his heart he's pretending. You will find him doing his own.
Ukimwambia ni nini, anasema kwani ulisemaje?
When you tell him why, he'll question, what did you say?
Si mlisema tufanye hivi?
You said we do this way.
Muongo.
A liar.
Ni mtu wa hila, mtu kama mtu mbaya sana mtu.
He's a guile person. A very evil person indeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwani mama ni vipi? Kwani ulisemaje?
Mama, what do you say, Mama?
Maana wakati unaagizwa kule moyoni ulipinga.
Because at the time you're commanded, in your heart you objected.
Ni asemaye wasemaje? Mbona mimi sielewi?
It's better one who seeks understanding.
Si tungefanya hivi angalau utafundishwa.
We would have done this way. At least you'll be taught.
Lakini mtu mwasi hasemi.
But a rebel won't say.
Kupinga kwake kuko moyoni hapa.
She's opposing in the heart.
Na hudhani upotovu wake hautaonekana.
And you think her perdition or his perdition won't be seen.
Hasara yake ni kesho utaona mabaya yametokezea hapa.
So the evil is, the loss will come here tomorrow.
Na mimi sikusema watu wavae rangi.
And I didn't say people to do that.
Amen.
Amen.
Kivipi?
How?
Pastor Smili huko weko wewe.
Pastor Smiley, why are you not here?
Leo wako wanasumbua hata mama hapa.
They are there who disturb our mother here.
Kivipi?
How?
Kivipi?
How does it happen?
Haya, wahubiri muwe macho.
Now, preachers, be watchful wherever you are.
Kokote kule uliko unafunga harusi, simamia.
Your solemnized monitor everything.
Na kama yaja pale kwa kufunga, ndio simama kidete kabisa.
And if it's solemnized in a place, now be very strong.
Ita msimamizi, vazi likoje?
Call the maid of honor. How is the gown?
Wafunge vifungo mpaka shingoni hapa.
Let them have the buttons on top to the neck.
Zipu ije mpaka huko.
The zip to come this side.
Na mikono huko na huko na huko.
And the long sleeve.
Haleluya. Maana nasema
Hallelujah.
Because the Bible says that marriage to be honored by all people.
Ndoa naheshimiwa na watu wote. Watu wote.
All people.
Kivipi?
How do you do that?
Roho ya uasi iko hapa ndani.
This is a spirit of rebellion in someone.
Mliona hayo mama mwanzilishi akiyafanya.
Did you see the founder mother doing that?
Na Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
And our God is God of old.
Oh, kumbe tumeuacha huo wimbo, tutauimba sasa kila siku.
Okay. So you've forsaken that song, we'll repeat it again.
Tufurahi tena tumsifu, tuamini kwake. Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani. Haya mwasema yamegeuka sasa, yamekuwa mapya.
Now you say things have changed.
Kama wataka ufunge ndoa na uvae uchi uchi, enda huko nje huko
If you want to be solemnized naked, go outside there.
na kubebana huko.
And carrying each other, lifting each other.
Kubebane kwa rumu yenu na hapa hadharani unabeba mwenzako.
You don't carry yourself in your room, but openly you behave.
Haleluya. Haya kubebana ni huko kwenu rumuni, si hapa.
Hallelujah. You lift yourself in the room, not here in church.
Sasa unabeba hapa ndio ambiwe ndio unapenda sana.
Now, you lift here to be told you love so much.
Na mwezi tu watu wamefarakana huko.
And only a month you've disintegrated.
Hila hii.
This guileless.
Si hapa Miracle Revival.
Not in miracle here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya mwataka mvae huyo mama ahuzunike.
Now you want to dress that way
Akihuzunika yeye tumehuzunisha mama mwanzilishi.
to grieve her. Then we are grieving the founder mother. Okay?
Kivipi?
How does that happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Roho ya uasi
The spirit of rebellion here.
kabisa.
Truly.
Kwa hivyo ujaliwe kufanikiwa kuenenda katika kweli.
So, being able to prosper, to walk in the truth.
Tusomee tumalize waraka wa Yohana. Ni watu ambao wako humu kanisani, kweli hii kwao ni chukizo.
Read for us the book of... These are people in church here. The truth is hatred.
Maonyo ya kweli kwao ni chukizo.
The warnings are hatred to them.
Ndani mwao mmejaa dunia, mmejaa kupenda dunia.
In them they love the world and loving the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmejaa kupenda dunia.
You are full of loving the world.
Mmejaa kupenda dunia.
You are full of loving the world.
Na waraka wa Yohana anasema msipende dunia wala mambo yaliyo katika duniani.
And John says, don't love the world or the affairs of the world.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
When you love the world, the love of God is not in you.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo.
Once you love the world, the love of God is not in you.
Ni watu wanashinda na simu kuangalia mitandao.
These are people who stay in the phone looking at the internet.
Mitandao ya wadunia wanavaje?
The internet, how does the world dress?
Anasema sisi tunateswa mno sisi hapa.
He says you are so restricted here.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
Our God is God of old.
Ndivyo tumeona mwanzilishi akienenda baba yetu, baba zetu waliopita wakienenda mpaka leo.
That's how we saw our founder father walking. Our father who passed on walking on that. Even today.
Ndio maana tukiombeana Mungu anasikia.
That's why when we pray, God hears.
Haleluya. Maana tunafanikiwa kuenenda katika kweli.
Hallelujah. Because we prosper to walk in the truth.
Tusomee.
Read for us.
Wewe unafanikiwaje?
How do you prosper?
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. For I rejoiced greatly when the brethren came and testified of the truth that is in thee, even as thou walkest in the truth. I have no greater joy than to hear that my children walk in truth.
Yohana anasema mpenzi, naomba ufanikiwe wewe katika mema yote, katika mambo yote, tena uwe na afya yako.
John says, Beloved, I wish you prosper in all good things, in all matters. Again, be well.
Unapoweka biashara yako ufanikiwe, katika kufuga kuku ufanikiwe, unalima shamba ufanikiwe, lakini roho yako yafanikiwaje?
Whenever you start a business, you prosper. In everything you prosper. You are cultivating, you prosper your farm. But how does your heart prosper?
Je, yafanikiwa katika biashara zako kukumbuka Mungu, zaka na shukurani na kushiriki kujenga makanisa?
Does it prosper in your business to remember God, tithe and thanksgiving, and partake in constructing churches?
Wafanikiwa hivyo moyoni mwako ili mambo yako yote yafanikiwe?
Do you prosper that way in your heart? For all your matters to prosper.
Je, nyumbani mwako wataka amani na mumeo na mkeo?
In your home, you want peace.
Je, unafanikiwa kutii mumeo au roho yako yafanikiwa kuchukia
Do you prosper to be submissive to your, or you prosper to hate?
na manunguniko na chuki?
Murmuring, hatred in.
Je, wafanikiwa kupenda wa nyumbani mwako au unapokuwa na elifu huku na huku na huku unafanikiwa kuona mke si wa maana?
Do you prosper to love your partner? Or whenever you have money around you, you prosper to devalue your wife.
Basi
So that is it.
utaona hata ujapokuwa una baraka zitakuacha kesho.
Though you have blessings, they leave you tomorrow.
Lakini ujaliwe roho yako ifanikiwe kila saa kuenenda kwa la Mungu, ifanikiwe kupenda maonyo, ifanikiwe kuwa na amani na watu wote, ifanikiwe kutii wa nyumbani mwako, ifanikiwe kusamehe ndugu hata kama amekukosa.
But be enabled your spirit to prosper every time, to move in that of God. Prosper to love the warnings. Prosper to have peace with all people. Prosper to be submissive in your home. Prosper to forgive a brother who wronged you.
Roho yako hii inapofanikiwa hivyo,
Whenever you prosper that in your heart,
utafanikiwa hata kwa afya yako na mema yote.
you will prosper wellness in everything you do.
Haleluya!
Hallelujah.
Kornelio akafanikiwa katika unyonge wake, akafanikiwa alipojua neno kuwapa watu sadaka,
Cornelius prospered. In his weakness, he prospered when he knew the word, giving people alms.
akafanikiwa kutii
He prospered to be submissive and obedient, giving people alms and prayers.
kuwapa watu sadaka na maombi, akafanikiwa kutochoka.
He prospered not to be tired.
Roho yake ikafanikiwa kutochoka, kutenda la Mungu bila kuchoka.
His soul prospered not to be tired. Doing that of God without hesitation.
Kufanikiwa hivyo utafanya kupewa na Mungu,
That way, we need to be given by God himself.
hatuwezi wenyewe.
We can't create for ourselves.
Akafanikiwa hivyo Kornelio mpaka sadaka zake zikafika kwa Bwana.
He prospered, Cornelius, till his sacrifices go to the Lord.
Haleluya! Na maombi yake yakafika kwa Bwana.
Hallelujah. And his prayers go to the Lord.
Hakuchoka, alifanya mpaka ikawa ukumbusho.
He never got tired. He did till it became a memory.
Roho yake ikafanikiwa kutii la Mungu.
His soul prospered to obey that of God.
Wewe nao ujaliwe roho yako ufanikiwe kwa.
You too be enabled in your heart to prosper obeying that way.
Amen.
Amen.
Ifanikiwe kufanikiwa, kuonyeka, ifanikiwe kusamehe anayekukosea, ifanikiwe kuwa na amani na asiye na amani na wewe.
You prosper that way. Receiving warnings. Prosper to forgive one who wrongs you. To prosper having peace with one who doesn't have peace with you.
Roho yako hii Mungu atakupendelea.
You are sold that way. God will favor you.
Maana kinasema upendeleo wa mfalme
Because he said the favor of the king
utakuwa kwa watumwa wanaoenenda kielekevu,
will be to the servants who are directive.
maana wanafanikiwa kutii
Because they prosper to obey their own masters and having peace, they prosper to receive warnings.
bwana zao, kuwa na amani, wanafanikiwa kuonyeka, wanafanikiwa kutumikia Mungu sawa sawa na sauti yake Bwana.
They prosper to serve God according to his voice.
Utawaona katika maisha yao kunafanikiwa kwingi, hata wajapokuwa na vichache, lakini wanafanikiwa kuwa wanyofu wa moyo.
You will see in their lives, they are established a lot. Though they have little with them, but they prosper to be upright in heart.
Kwa uchache wake huu utaona ameondolewa pale, anapewa kwa vingi.
With the little you have, you will see him promoted to something bigger.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not a respecter of person.
Wewe roho yako yafanikiwaje?
How does your soul prosper?
Kijana wafanikiwaje?
Young man, how do you prosper?
Ukipata 500 wafanikiwa kwenda kwa magesti, wafanikiwa kwenda kilabu.
When you get 500 shillings, you go to the guest house. You go to the clubs.
Undugu ukifanikiwa 1000 huku na 1000 huku, hufanikiwi kupenda mke, unafanikiwa kumuona hafai.
A brother, once you have money around you, you don't prosper to love your wife. You prosper to devalue her.
Alafu mke anasikia huzuni, mimi kuvumilia kote kutafuta mapato, tulioana ndugu huyu hatuna mbele wala nyuma, leo tumefanikiwa, mimi ananiona si kitu, hata anatembea na wengine huko nje.
Then the woman is grieved. The way I persevered with you, seeking for the money, we married each other destitute. Today is not valuing me and moving with lovers outside here.
Mtu mama ndani ya nyumba akifikia kunung'unika hivyo, hata kama unakustawi na una gani kutaishi, aseme haya, mimi
Once a woman murmurs in the house that way, however you established, that is it. To say now, I same person here, I same person here, all the problems you've encountered, today I'm nothing unto you.
tabu zote nimeona mimi, leo sionekani kitu mimi. Wanaowekwa ndani ya magari ni wengine ambao hata hawajui mali hiyo ilikujeje, kulala njaa kote, kuvumilia kote.
Those who are carrying the vehicles are others who don't know how the wealth came, or the way we've gone without food, and persevering around.
Mtu mke afikie hapo, mimi haya ni laana hata kuzidia mzazi,
A woman to get to that level, I. Okay then. These are cars than your own parent,
maana aliitwa mnyonge huyu.
because she was called to be weak.
Aseme haya, hata kama una maduka mangapi atarudi chini,
To say, okay then. However you have many shops, you'll come down.
hata kama una kampuni ngapi, mke aseme haya.
And owning many companies, your wife to say now, God hears their cry.
Kilio chao Mungu anasikia, ni kilio cha mnyonge, maana waliitwa wanyonge.
This is a cry of the weak, because they were called weak.
Mungu alisema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, umpe mke heshima, ni chombo kidhaifu kisicho na nguvu, umuhuzunisha mpaka afikie kusema haya,
God said, you husbands, dwell with them according to knowledge, giving the wife honor. This is a weaker vessel. You grieve until she says, okay, upon yourself.
tajua mwenyewe. Haleluya!
Hallelujah.
Hata atoke machozi haya.
And weep.
Amen.
Amen.
So tumuombe Mungu roho yako ifanikiwe kuenenda katika haki.
So we pray to God, your soul to prosper, to walk in righteousness.
Ndio anasema Yohana pale, nasikia furaha sana nikisikia ndugu wanangu mnaenenda katika kweli.
That's how John says. I'm so happy when I hear my children are walking in the truth.
Na ndio furaha iliko ndani ya mama mwanzilishi na baba mwanzilishi.
And that is the joy that was in our founder father and our founder mother.
Wako huko lakini wanaangalia furaha yao, waone wanangu wale niliwaacha wanaenda katika kweli,
They are there but looking down. Their joy to see my children, I left them, they are walking in the truth.
wanapendana, wanakuhesabiana bora, wanakuachiliana, hawana kuchukiana.
They love one another. They esteem each other worthy. They pardon each other. They don't hate each other.
Kila mmoja anafurahia kubarikiwa kwa mwingine, kama mimi nilivyofurahi kubarikiwa kwao.
Everybody is happy when one is blessed. Like I I was happy when they were blessed.
hata nikaacha wanangu wasiende shule ili wahubiri wapate tikiti, nao wanafurahia wengine wafanikiwe.
Till I forsook my children not to go to school, for the preachers to get the fare. And they are happy others to be successful too.
Roho zao ziko humu zinaona.
Their spirits are right here seeing all this stuff.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufanikiwe kupendana hivyo, kila mmoja na mwenzake na jirani yake.
We prosper to love one another that way. Everyone to his fellow, to your neighbor.
Ndio tumeachiwa ndugu zetu hapa, hawa
That's our brethren have been left for us here.
mayatima wako hapa.
The orphans are right here.
Kokote muendako, mfanikiwe kutambua nyumba ya mama mwanzilishi, ya baba mwanzilishi, na mpige mbiu kama tulivyofanikiwa wakati yuko, hata leo yuko.
Wherever you go, you prosper to recognize the house of the founder, the founder father. And you go campaign. Like we prospered, even now, she's right here.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona baraka nyingi nyingi.
You will see so many blessings with you.
Leo kuna ndugu anasema mimi naomba nifanikiwe, munipatie orodha nianze na wahubiri 40 kuwajengea.
Today, there's a brother who says, I want to start with 40 preachers to construct for them.
40. Angalia. Amen.
Amen.
Na ni baada ya Pasaka tukafanikiwa kusema Mungu tusamee, kulipiza mabaya badala ya mema.
And this after Easter, we prosper to say, God forgive us, paying evil instead of good.
Hili mlisimamia makanisani.
You keep this word in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa mmoja anawaza hivyo na mwingine awaze hivyo na mwingine awaze hivyo, sasa tukipiga magoti tumuombe Mungu fanikisha ndugu huyo.
If one is thinking about this, and someone else to think about this, and another one to think about this, so when we kneel down, we pray, God prosper that brother.
Mwingine anasema nataka na shughuli zangu namaliza, munipatie orodha ya makanisa 30 niyajenge.
One says, I'm doing my works here. You give me 30 churches I construct them.
Huko huko huko. Amen.
Amen.
So tufanikiwe kupendana, kuhesabiana bora, kupenda kweli, kuonyeka kama Petro alivyoonyeka, akaambiwa rudi nyuma, wewe ni shetani.
So we prosper to love one another, esteeming each other worthy, loving the truth, receiving warnings. Like Peter received the warning. He was told, go back to the devil.
Akasema niende wapi?
He said, where is to go?
Na wewe una maneno ya uzima.
And you have the words of life.
Akamfuata.
He followed him.
Fuata. Petro akiangalia anakuja, Yesu akiangalia Petro anafuata.
When Jesus was moving, Peter was also moving.
Akafanikiwa Petro kuonyeka.
Peter was prosperous to
Petro akafanikiwa kuonyeka, akafanikiwa kutii maonyo, akafanikiwa kutii maonyo, akafanikiwa kutii maonyo.
receive the warning. He prospered to obey the warnings. And prospered to obey the warnings. And prospered to obey the warnings.
Kaambiwa shika funguo hii, ulifungalo duniani litakuwa limefungwa mbinguni,
He was given the key here. What you bind on earth shall be bound in heaven too.
na ulifungualo chini ya jua litakuwa limefunguliwa mbinguni.
And what you loose under the sun shall be loosed in heaven too.
Shika funguo.
Take the keys here.
Maana alionekana ana roho iliyofanikiwa kuonyeka na kufundishika.
Because he was saying, a prosperous spirit to receive warnings and be teachable.
Wewe ukionywa uchukia maonyo.
When you are warned, you hate.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Wewe unafanikiwaje hapa chini ya jua, katika njia zako, katika kazi zako?
How do you prosper under the sun here? In your ways, in your works.
Haleluya.
Hallelujah. We close our eyes.
Funge macho. Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyetuweka chini ya jua ili tuone mema, tuone kufanikiwa katika mambo yote kama roho zetu zinafanikiwa. Maana furaha yako Bwana Yesu ni kuona ya kwamba tunaenenda katika kweli kama tulivyoachwa hapa tukienenda kweli, tukiona baba yetu mwanzilishi akienda katika kweli. Hivyo hivyo Bwana, furaha yako ni kuona tunaenenda katika kweli, lakini umeona roho ya uasi imeingia, watu wako wamenyang'anywa na shetani kufanikiwa kupenda kweli. Kweli kwao imekuwa chukizo. Ponya Baba roho ya uasi ndani ya watu wako, ukamjalie kila mmoja kufanikiwa kuenenda katika kweli. Vijana wafanikiwe kuenenda katika kweli, wasichana wafanikiwe kuenenda katika kweli, maana aendaye katika kweli huyo hufanikiwa katika mambo yote. Asante Baba kutenda, hatuwezi kujiumbia wenyewe roho hiyo inayofanikiwa katika kutenda, kuenenda katika kweli, ili tufikie kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya. Asante kutenda, kutimiza. Mungu wa mwanzilishi, Bwana mjalie kila mmoja anayekujia, samehe kila ambapo ameasi, ukamjalie yule ndugu na yule kijana, yule mzee aliye hapa, aliye nje, roho ifanikiwayo kuenenda katika kweli, ili afikie kufanikiwa katika mambo yote, katika na kuwa na afya yake. Asante kutenda, kutimiza. Ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu, Mungu ana upendeleo.
Beloved, most loved by the Lord Jesus, God is no respecter of persons.
Hata wewe mema ni yako, hata wewe uzima ni wako, hata wewe baraka ni zako, lakini roho yako yafanikiwaje?
Good things belong to you. The life belongs to you. Blessings belong to you. But how does your soul prosper?
Je, yafanikiwa kutenda la Mungu? Maana Huna gumu maishani?
Does it prosper to do that of God? Because look at those who succeed.
Angalia wanaofanikiwa, sikiza ushuhuda wao.
Listen to their testimonies.
Shida ilikuweko.
Problems were there.
Ibrahimu ni mwana wa pekee, akafanikiwa kutii kumtoa.
Abraham was the only begotten son. He prospered to sacrifice him.
Mungu akasema, nimejua wanipenda.
God said, I've known you love me.
Angalia nyuma, kondoo iko pale.
Look behind, there's a ram here.
Unapojaliwa kutii sauti ya Mungu, huwa kondoo iko pale nyuma.
Whenever you're able to obey the voice of God, normally there's a ram behind you.
Si kwamba Mungu anataka ulale nje, ufukuzwe katika nyumba, ulale kwa makaratasi.
It doesn't mean God wants you to sleep outside and not have a house. You sleep in polythene house papers.
Anakutakia nyumba nzuri.
He wishes you a good house.
Jaliwe roho ifanikiwayo kuenenda katika kweli ya Mungu.
Be enabled a spirit that prospers to walk in the truth of God.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Yesu Mungu wa mbingu na nchi. Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru. Ee Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru Baba kwa kutukuza. Tunakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Jalie Baba watu wako kufanikiwa, kufanikiwa kuenenda katika kweli, kufanikiwa Bwana kuenenda katika kweli. Hatuwezi wenyewe Baba kutuona wenyewe. Ni asante Bwana Yesu kutenda. Jalie Baba watu wako kufanikiwa kuenenda katika kweli. Tujalie Bwana kufanikiwa kuenenda katika kweli. Kila mmoja aliye hapa aliye nje afanikiwe kuenenda katika kweli, maana wewe huna upendeleo. Waponye watu wako roho ya uasi, ponye watu wako Bwana roho ya uasi, kawajalie watu wako Baba kufanikiwa kuenenda katika kweli. Ni asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba Mungu wa mama mwanzilishi, mama mwanzilishi. Ni asante. Jalie Baba kufanikiwa kuenenda katika kweli, mkubwa kwa mdogo apewe kufanikiwa kuenenda katika kweli. Kweli neno hapo, kila mmoja apewe kuifurahia Bwana, ili tusikie baraka umetuitia, tusikie amani uliyotuitia, tusikie mema tuliyotuitia, kwa jina lako tukufu. Tunakushukuru Bwana Yesu, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tujalie vijana kufanikiwa kupenda kweli, ukaponya watu wako roho ya uasi inaompa yule ndugu kuchukia kweli. Wape watu wako Bwana kufanikiwa kupenda kweli. Asante Baba kutenda kweli. Shukuru. Tukuzwe mfalme wa mbingu na nchi. Shukuru Baba, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Asante Mungu wetu. Amen.
Amen.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
Beloved, I wish you prosper in all things and have the health you do, like your soul prospereth.
Kuwa na afya.
Be well.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa Mungu.
We close our eyes, one brother to start with a prayer.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe Bwana, maana ni wewe uliona Baba, Mungu huna upendeleo, jina lako litukuzwe Baba. Lakini uliona Baba, roho ya uasi imejaa ndani yetu Baba. Ninakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi uliyesimamisha Baba mtumishi wako Umempa neno Baba la kuokoa, kwa sababu Mungu huna upendeleo. Kila taifa linalotenda haki hilo kubaliwa Baba. Na wewe umetuona Baba, tumejaa uasi, tumejaa uasi, hatuna kutenda haki. Ni taifa lataka mema, lakini kutenda haki hakuna kutenda haki. Na ndiyo sababu Baba umemtumia mtumishi wako Baba neno la kufaa, neno la kuokoa. Jalia kila mmoja Baba aliyesikia hilo neno Baba. Wewe angalia, Mungu huna upendeleo. Kila taifa linalotenda haki hilo linakubaliwa Baba. Mungu wa mama mwanzilishi, utusaidie, utuondolee roho ya uasi, maana hatuna mema, maana hatuna baraka kwa sababu ya uasi, na kwa sababu umemtumia mtumishi wako kwa sababu ya kuokoa Baba, kwa sababu ya watu wapone, kwa sababu ya watu wabarikiwe Baba, katuwajalie tukawe taifa, taifa jioni ya leo Baba, taifa la kutenda haki. Nendo katusaidie, nendo katushike mkono, nendo katupiganie. Mungu wa mama mwanzilishi, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa. Ninakushukuru Baba kwa sababu wewe umenena nasi neno la kutufaa. Tukitoka hapa tuwe taifa Baba, katuajalie kuwa taifa la kutenda haki. Tazama nyumba yetu ya mama mwanzilishi, hilo neno Baba ni kwa sababu ya nyumba hiyo Baba imesimamia kutenda haki Baba, na hata saa hii haki inaendelea Baba. Finika hiyo nyumba na baraka zako, finika nyumba ya mtumishi wako, ili Baba tukazidi kusikia neno la uzima. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, nimeomba.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu amwanzilishe atubariki sote sote sote.
Amen.